Imesimamisha shughuli za uchimbaji madini ya mawe ya chokaa katika eneo la Twimuma, kaunti ndogo ya Kyuso. Hatua hiyo inafuata malalamishi ya wananchi waliotilia shaka uhalali wa shughuli za uchimbaji madini katika eneo hilo. Taarifa zaidi ni katika mseto wetu wa habari kutoka magatuzi.
Wakazi wa Twimuma katika kaunti ndogo ya Kyuso wamesema kampuni ya saruji ya Ndovu ilianzisha shughuli zake katika eneo hilo yapata miaka 2 iliyopita bila kuhusisha jamii wala serikali ya kaunti hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya Twimuma Hiram Kasoni, walijaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa viongozi katika eneo hilo lakini hawajafanikiwa.
Hayo matatizo bado tuko naye na wananchi wanaendelea kuteseka. Hata saa hii tunaongea tunateseka. Amepiga mara mbili, nyumba za watu zimeharibika na hatujui tutatokea upande gani.
Kwingineko, taasisi za mafunzo ya kiufundi hapa nchini TVET sasa zitaangazia uendelevu wa mazingira kupitia upanzi wa miti kwenye taasisi hizo, huku zikitoa mafunzo ya kitaaluma katika nyanja mbalimbali. Mkurugenzi mkuu wa TVET Daktari Kipkirui Langat alisema shughuli hiyo itafanywa katika zaidi ya taasisi 2500 za kiufundi hapa nchini.
We are pushing on greening of TVET so that as we train experts who are going to be in charge of various activities in sectors of economy, they will also be cognizant to environmental sustainability in whatever they are doing.
Mbunge wa Uganda Mika Lolema Kasile ameonya wahusika wa ukeketaji wanawake wanaotorokea taifa hilo kwamba serikali ya Uganda itawakamata na kuwashtaki katika juhudi za kupunguza visa vya upashaji wanawake tohara ambavyo pia hutekelezwa kwenye mpaka kati ya Kenya na Uganda. Na wakazi wa eneo la Red Hill huko Limuru katika kaunti ya Kiambu wameelezea wasiwasi wao kuhusu madhara ya kiafya kutokana na ujenzi wa kituo cha mtandao wa 5G unaonuiwa kuzinduliwa na kampuni ya Safaricom katika eneo hilo. Wakiongozwa na viongozi wao, wakazi hao wamesema kwamba afya ya wakazi wanaoishi karibu na mradi huo itakuwa hatarini.
This kind of project is put in secluded areas, meaning areas where there are not a lot of people. But here it is being built right in the middle of a neighborhood that is agricultural, that is also, that has a lot of institutions around here.
Mbunge wa Tiaty William Kamket amehimiza serikali ya taifa na mashirika yasiyo ya kiserikali kupatia kipaumbele maendeleo katika eneo bunge hilo ili kusuluhisha tatizo la usalama ambalo limedumu kwa muda mrefu.
Leo tunahitaji sio risasi, sio askari, sio hiyo mambo mengine. Tunahitaji watu wa kuja kusaidiana na sisi ili tusaidie kupanua mambo ya elimu katika jamii hii. Hii watu wanahitaji maendeleo kama Wakenya wengine.
Hatimaye kilabu cha Rotary cha Nairobi Lang'ata kimeshirikiana na kikosi cha ulinzi cha Kenya KDF kuzindua mradi wa maji wa kijamii wa Olomaiana unaogharimu shilingi milioni 7. Uzinduzi wa mradi huo ni kilele cha mradi wa maendeleo wa miaka 2 ambao umetekelezwa katika awamu mbili. Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.